Hizi ni habari zilizotufikia hivi punde. Breaking news.
Alois Shija, mkazi wa Chekereni Bonite mkoani Kilimanjaro, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Oktoba 8 baada ya kuzama kwenye maji katika mto Karanga uliopo katika mtaa huo. Akizungumzia tukio hilo, mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Kilimanjaro, Jeremia Mkomagi, amesema baada ya kupata taarifa ya tukio hilo, walifika eneo hilo kufanya jitihada za kumwokoa.
Kwa jina naitwa Mkaguzi Jeremia Laulian Mkomagi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jana majira ya saa 10:09 tulipokea taarifa za tukio la kuzama majini kwa kijana anayejulikana kwa jina la Alois Shija mwenye umri wa miaka 21. Kijana huyo alikuwa akiogelea pamoja na wenzake, baadaye akawa ameshindwa kuogelea, kwa hiyo akazama. Tukapata taarifa hizo, tukaja hiyo saa 10:10 tukawa tumefika kwenye eneo la tukio na shughuli ya kuanza kumtafuta huyo aliyezama zikawa imeanza, lakini mpaka kufikia majira saa 12 jioni hatukuweza kufanikiwa kupata mwili wa marehemu. Kwa hiyo zoezi likawa limeendelea tena leo majira ya saa 3 asubuhi na tumefanikiwa kumtoa akiwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo mwili umechukuliwa umepelekwa hospitali.
Baharia Rajab Ali ameelezea hali halisi ya mto huo na namna alivyomuokoa marehemu.
Hii ni mara ya 4 hivi kuja hapa, lakini nilijua kwamba kwa sababu nina uzoefu napo napafahamu. Kama zinapo sehemu sipafahamu, kwanza ningezama hivyo, kwa sababu tungefanyaje? Kwa sababu mtu angeishia pale pale ndani ya maji, asingeibuka tena, kwa sababu hapa kuna mapango. Afadhali mtu anaozama ndani ya tope, yani chini ya maji, lakini kuna tope chini, yule mtu anaweza akaibuka kwa siku 3 au siku 4. Lakini kwa huyu asingeibuka kwa sababu ilikuwa kiwiliwili chote kimeshakwama ndani ya pango. Na pango hili sio pango moja, yako matatu, la kwanza, la pili, la tatu. Na huyu alikwama kwenye pango la tatu ambalo liko chini zaidi. Kama mita ngapi, kama mikono 4 5 hivi. Nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo kilichowashinda hao wenzangu kutoa, sababu angekwama kwenye pango la kwanza wangemtoa. Pango la pili wangemtoa, lakini pango la tatu ni zaidi, unaelekea kwenda chini tena zaidi na uingie ndani ya lile pango. Kwa hiyo ndio hicho, na ukishaingia ndani ya pango kuibuka kutoka hivi huwezi kutoka hii, yani ugeuke hivi huwezi kugeuka, maana lile pango si jembamba. Kwa hiyo unaweza ukaishia pale pale kwenye ile pango. Lakini kilichofanya vile, kwa sababu mimi ni mzoefu wa miaka mingi, kuanzia 92 kazi nilivyoanza mpaka sasa hivi, na kazi yangu ndio hii, sivui, ndio kazi yangu inayonipa maisha yangu yote, watoto wangu kusoma na nini, na kwa fahamu kwa hii, kwa sababu ni maiti kama hii mara ya 4 hapa kuja kutoa hapa, na kule nyumba ya Mungu pia ni hivyo.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limetoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari wanapokuwa katika maeneo yenye maji kwa lengo la kuepuka athari kama hizo. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Endelea kusikiliza vipindi vingine. Jina langu ni Isabella Malamsha.
87.5 Kili FM.
Present.